Shalom, Bwana asifiwe. Leo ni Jumapili ya wababa. Ulimwengu unasherehekea wababa, kwa hivyo tunaambia wababa wote Happy Father's Day. Karibu katika ibada yetu ya mtandao. Ninaamini ya kwamba umekuwa mwaminifu kufuatilia mtazamaji wangu tangu siku tulipoanza mambo haya. Wewe kwa sababu una hamu na kanisa, umekuwa kila wakati unachukua simu yako na unafuatilia kinachojiri katika mitandao. Na leo tunakuletea ibada moja kwa moja ili uweze kubarikiwa. Nataka niendelee na somo langu la ibada sadaka mbili za nguvu ninapomalizia siku ya leo. Jumapili iliyopita tuliangalia ibada ya sadaka inayotolewa kwa kutoa nadhiri, sadaka ya mtu aliyetoa nadhiri, na tukaeleza kwa ufupi. Hatuwezi tukaeleza mambo yote kwa sababu haya ni mambo yako na vifungu vingi na maelezo mengi, lakini tukukufanya wewe uelewe, tunakupatia maelezo mafupi ili uweze kuelewa. Na kabla sijaendelea, wacha niombe na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa Jumapili ya leo. Tunaomba kwa ajili ya wababa wote ambao wengine wako nyumbani, wapatie hekima ya kupata chakula kwa ajili ya watoto wao. Korona isiwe sababu ya watu kuanza kuzozana na kukosana manyumbani. Naomba uaminifu na uvumilivu. Na wewe Mungu, kwa sababu uliwashikilia Israeli kutoka Misri hadi Kanani, una uwezo na sisi pia kutushikilia katika janga hili na kutuvukisha salama. Tunapoenda kulitazama neno lako Jehova, tupe Bwana macho ya kuelewa, mioyo ya kuelewa, tunapotazama kipindi hiki na tunaposikiza maneno ya uzima, tukabarikiwe. Pokea sifa, pokea na utukufu, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi kama nilivyotangulia kusema, leo tunamalizia mafundisho haya ya sadaka mbili za nguvu. Na mara kwa mara nimeeleza kwa nini nimeziita sadaka mbili za nguvu. Nikasema ni kwa sababu zinatoka moyoni mwa mtu. Zinatoka moyoni mwa mtu. Mtu mwenyewe ndiye anaamua, mimi nampenda Bwana kiasi hiki, mimi Bwana vile amenitendea nashukuru kiasi hiki. Zile sadaka zingine tumesema Mungu alisema fungu la 10, hata ameweka kama sheria, wengine hawataki, maana wanalazimishwa kutoa kitu ambacho hawataki kutoa. Lakini sadaka ya shukurani au ya nadhiri yako, ni moyo wako mwenyewe ndio ulioamua kuongea ya kwamba mimi Bwana akiniinua nitamfanyia hiki, mimi Bwana akinibariki nitamfanyia hiki. Na shukurani ni moyo wako pia utaamua, Bwana amenibariki kiasi hiki, nitarudi nyumbani mwake nimshukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Kama mwimbaji alivyoimba, nitakushukuru namna gani Mungu wangu. Kwa hivyo sadaka ya shukurani, wacha nisome Zaburi 116 na Zaburi 50. Hapo Daudi anazungumza habari ya sadaka ya shukurani. Zaburi 116. Nitaanza na hapo alafu niende Zaburi 50. 116, tuone maandiko yanasemaje, mstari wa 17. Ninasoma kwa Kizungu. Anasema, I will offer to you the sacrifice of thanksgiving and will call upon the name of the Lord. 50. Zaburi hiyo hiyo 50:14. Pia nayo tusome. Zaburi 50:14 pia nayo tusome. Nazungumza habari ya sadaka ya shukurani. 14:50 inasema, offer to God thanksgiving and pay your vows to the Most High. So nimeeleza nikasema ya kwamba sadaka ya shukurani kwa Biblia haipo, kwamba utakuta mstari unasema toeni sadaka ya shukurani kama maagizo kutoka kwa Mungu. Haipo. Haipo. Lakini tunajuaje Mungu anataka kushukuriwa? Tutajuaje kwamba Mungu anataka watu wamtolee shukurani? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy, inaitwaje Kiswahili? Mambo ya Nyakati, mambo ya Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 8 kuanzia mstari wa 13. Mungu anaongea juu ya vile ambavyo aliwalinda Israeli, akawakomboa, akawaongoza jangwani mpaka nchi aliyowaahidi.
Na Musa akiwasomea kumbukumbu anawaambia, mnakumbuka vile Mungu alivyowalinda, akawalisha chakula, akaonyeshwa maji kutoka kwa mwamba. Basi mkifika nchi hiyo anayowaahidi, mkishajenga nyumba, mkishapanda mashamba na ikizaa, msimsahau Bwana Mungu wenu. Mjue kwamba yeye ndiye ambaye anawapatia nguvu za kuwa matajiri. Kwa hiyo inatuonyesha moja kwa moja kwamba kweli kabisa Mungu anatutarajia baada ya kufaulu turudi tumshukuru. Na kuna watu wana tabia mbaya, wakishabarikiwa na Bwana wanamsahau, hawakumbuki zile siku walikuwa wamechacha. Hata hakuna mtu angekupenda vile ulikuwa umekaa, ufukara na shida zimekufanya sura mbaya mpaka hakuna mtu anaweza akakuona akakupenda. Lakini sasa umefunguliwa njia na Bwana, umepotea. Hiyo ni tabia mbaya kwa Wakristo na watu wa ulimwengu. Kwa hivyo Mungu wetu anataka tukifaulu tumrudishie shukrani. Kwa nini? Yeye ndiye anafungua milango, yeye ndiye anatupa kibali, yeye ndiye anatupa nguvu za kuwa matajiri. Kumbuka ya kwamba Mungu alisema tutabarikiwa kwa mikono yetu. So Mungu akikupa kibali chake, chochote unafanya na mikono yako kinabarikiwa. Usikuje ukaanza kusema ni degree ulio nayo. Kuna watu wana madegree na hawana chochote. Umkumbuke Bwana kwa kibali alichokupatia. Hata baada ya kuwa na degree, amekupa kibali cha mlango umefunguka. Kuna watu hata darasani ulikuwa huwafiki, wanang'ang'ana. Lakini wewe angalia, umefaulu, Mungu amekuweka mahali pazuri, umesahau, umeanza kupandwa na kiburi. Na Luka 17 kuanzia mstari wa 17, actually kuanzia mstari wa 13 uendelee kusoma hiyo story. Yesu Kristo alikutana na wenye ukoma 10 na akawaponya wote 10. Walipopona aliwaagiza akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wanaenda wakapona, wakatakasika. Lakini cha kushangaza, Yesu mwenyewe anaongea, akarudi mmoja, one brother. Ndio akarudi kwa Yesu kumwambia Yesu asante. Akaja kumtukuza Mungu kwa kuponywa jinsi alipoponywa ugonjwa aliokuwa hajui atafanya nini. Akaja mwambia Yesu asante. Na Yesu akashangaa akasema, wako wapi wale wengine 9? Labda anauliza hivyo mpaka leo. Mlianza wengi, lakini kila mmoja akifaulu anaenda. Kila mmoja akifaulu anaenda. Hata wengine mmeacha baba zenu na wazazi wenu. Umefaulu, huna shukurani hata kwa mzazi wako. Umeenda, umepotelea Nairobi, umepotelea Mombasa. Hata umebadilisha jina huko Mombasa, unaitwa jina lingine, hata ukija kutafutwa unaambiwa tunamtafuta Kaingu. Unaambiwa hakuna Kaingu hapa, ali hapa ni Alhaji Althurman. Yaani wewe umechanganyikiwa, umepotea kwa baraka ambazo Mungu amekupatia. Ni vizuri kurudi nyumbani kushukuru. Ni vizuri kurudi nyumbani mwa Bwana kusema asante kwa chochote Mungu ambacho amekifanyia. Kwa sababu Mungu anashangaa, huyu mtu nilimshikilia wakati alikuwa mdhaifu, na sasa anaitwa manager, na sasa ameinuliwa, na sasa akiapply kandarasi anapata, anatengeza pesa, imekuwaje amenisahau? Mungu anashangaa. Kwa hivyo sadaka hii ya shukurani ni sadaka ambayo inatoka moyoni mwa mtu. Baada ya kufaulu namna hiyo, utamshukuru Mungu kiasi gani? So hii sadaka nimesema kwamba kwa Biblia huwezi kuiona moja kwa moja imeandikwa sadaka hii mtolee Mungu sadaka ya shukurani. Inatajwa mara chache sana, ni kwa sababu sadaka ya shukurani ni sadaka ya ushirika ambayo inatolewa baada ya kuwa watu wamepata amani na Mungu wao, wamefaulu, kuna vitu wamepata, anasikia vizuri moyoni, anarudi kanisani, anaenda kumwambia Mungu asante kwa kila amepata. Inaachiwa moyo wako uamue utaenda kuonyesha shukurani zako namna gani kwa Mungu wako. Na hii sadaka, watu wale ambao wana roho wa Mungu na kukumbuka kule walitoka, jameni, ndio wanaenda kumtolea Mungu shukurani. Na hii sadaka nimeiweka katika mara tatu, ama inawekwa katika mara tatu. Ni sadaka ambayo inaitwa fellowship offering, ya ushirika, ya mtu ambaye anaweza kuenda na akapata amani na Mungu wake, akamfanya Mungu akasikia vizuri. Yaani huyu jamani nimemuinua na amerudi nyumbani, amekuja kushukuru. Fellowship ambapo sasa wewe una amani na Mungu na unaenda kutoa shukurani. So mara tatu hizi ni sadaka ya sifa, Maana unasikia kumsifu Bwana moyoni. Unaenda hata kama kuna kwaya kanisani kwenu, unamwambia kwaya, niimbieni huu wimbo, unasikia vizuri. Sadaka ya sifa, unamsifu Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Na ya pili ni sadaka ya kulipa nadhiri, votive. Yaani wewe sasa ulisema wakati fulani na sasa umepata. Unarudi nyumbani mwa Bwana ukiwa na furaha kwa sababu ya kile ulichosema kimetendeka. Ulisema nikiolewa, na kweli ukapigana vita, hatimaye ukaolewa. Sasa unakumbuka, unarudi nyumbani mwa Bwana kusema asante kwa harusi yako, kwa ndoa yako. Unaenda nyumbani mwa Bwana unasema asante. Hiyo ni aina ya pili ya sadaka ya shukrani. Na ile ya tatu ni ya free will, ya hiari. Hujaambiwa na mtu, lakini wewe mwenyewe umeketi chini ukaona kweli, kusema kweli, yale Mungu amenitendea maishani, mimi nafaa kumtolea chochote. Kwa hivyo mbali na mafungu, mbali na sadaka zingine, unachukua sehemu na inatoshana na vile umebarikiwa, na unaenda kuitoa kama free will offering kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo yako maandiko mengi ambayo yanazungumza kuhusu sadaka ya shukrani ambayo leo namalizia na Mambo ya Walawi 7:13 mpaka 15 inazungumza kuhusu sadaka hii ya shukurani ambayo inatoka moyoni mwa mtu kwa kuamua kwake mwenyewe. Tulisema tunapoanza somo hili ya kwamba sadaka hizi ni kubwa kwa sababu zinaupatia moyo wa mtu kuamua utamtumikia Mungu namna gani. Wakati ukiambiwa na pasta unaweza kusema ni pasta amekusukuma. Wakati ukihubiriwa unaweza kusema mhubiri labda alijua mimi nimefaulu, ameniona nimefungua duka, anaona nimefaulu, ndo anaanza kuweka mahubiri ya kujaribu kutafuta pesa zangu. Hii sasa ni wewe mwenyewe unaachiliwa moyo wako uamue, huyu Mungu aliyekubariki jinsi hiyo utaweza kumshukuru namna gani? Ndio maana nikasema hii sadaka ni kubwa, maana inaupatia moyo wa mtu kuwa wazi kwa Mungu. Mungu ausome moyo wako, akujue kumbe tunakuona hapa, moyo wako uko mini namna gani, au moyo wako uko grateful namna gani. It is a great opportunity Mungu anapeana watu waji express, wajionyeshe wenyewe mbele za Mungu wanasikia namna gani kwa ufanisi waliopata. Na hata kitabu cha Proverbs, Mithali 16 inazungumza, inasema lolote analowaza mtu moyoni mwake analiona kuwa ni sawa. Analiona kuwa ni sawa. Chochote atendacho kiko sawa machoni kwake. Lakini Mungu ndiye anapima makusudi ya moyo. So Mungu ana uwezo wa kuangalia moyo wako na akakuona hata kile unachotoa, akasema huyu jamaa ni kunienjoy, ananienjoy kwa sababu mimi nimembariki, lakini sasa angalia vile amekuja. So hizi sadaka zina hatari kwa sababu zinakufanya wewe mtu moyo wako uonekane wazi mbele ya Mungu. Ulishindwa na kutimiza ya fungu, maana hiyo imepimwa. Lakini sasa ukiachwa peke yako unamchukua Mungu namna. How do you honor him? Unamheshimu namna gani? Ama utaenda kumtolea kitu ambacho hakistahili. So tuangalie Mambo ya Walawi 7:13 mpaka 15. Inasema the flesh of the sacrifice of his peace offering for thanksgiving. Unasikia? The flesh of the sacrifice of his peace offering, mtu mwenye amani, for thanksgiving shall be eaten the same day it is offered, and he shall not leave any of it until morning. Na inaendelea kueleza pale. Hii sadaka ya shukrani nimesema ya kwamba ni sadaka ambayo unaitoa ukishukuru na unashiriki na mtumishi wa Bwana shukurani zako. Kule kubarikiwa ulikobarikiwa, unataka pia mtumishi wa Bwana naye mtukuze Mungu namna gani kwa shukurani ulizo nazo. Kwa hivyo unashiriki nayo. Na anasema kwamba inaliwa siku hiyo, maana walikuwa wanatoa wanyama, wanachinja, kunakuwa na sifa pale, wanashukuru na wanakula hizo nyama siku hiyo ziishe. Kwa hivyo ukitoa sadaka ya shukurani usianze kuanza kufikiria inaenda wapi. Wacha pastor akule na uende ukapate usingizi kwa amani. Na watu wengine wakitoa sadaka wanataka kujua zimeenda wapi. So thanksgiving offering is very key. Anasema sadaka ya shukurani ni ibada ambayo mtu aliye na raha anaonyesha furaha yake kwa Mungu.
Mtu ambaye anamjua Mungu, anamjali na amebarikiwa, amepata mashamba, amepata pesa, amepata vitu, jamii yake inaendelea vizuri, watoto wake wamesoma, wamemaliza, wengine wameajiriwa kazi. Huyu mtu anayemjua Mungu anarudi vipi kanisani, nyumbani mwa Bwana na kumwambia Mungu asante namna gani? Hii ndio sadaka ya shukurani vile anavyofanya. Na Zaburi 107 pia inatueleza habari hizi za sadaka ya shukurani. Zaburi 107 nikusomee pia hapo. Nimesema hii ina maandiko mengi, siwezi kuyasoma yote na kuchagulia tu kidogo, ili kwamba kuanzia leo ujue ya kwamba ni vizuri mtu kumshukuru Bwana kwa kiwango chochote kile ambacho Bwana amekubariki. Ni vizuri kurudi nyumbani mwake na kumshukuru. Ni vizuri kurudi nyumbani mwake na kumshukuru. Zaburi 117 mstari wa 22. Nitakusomea hiyo pia ili uelewe ya kwamba Mungu anatambua wanaomtolea shukrani. Mstari wa 22 unasema hivi. Zaburi 117 mstari wa 22. Is it? 117, 107, pole sana. 107 mstari wa 22. 107 22. Let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare his works with rejoicing. Let them sacrifice the sacrifice of thanksgiving and declare his works with rejoicing. Waende wakatoe zabihu za shukurani na wamtukuze Mungu wakitangaza kazi zake kwa furaha. Yaani hii sasa ni kuenda nyumbani mwa Bwana na ukatoe zabihu ya shukurani, sadaka ambayo inatoshana na kiwango Bwana amekubariki, na ufurahikie na warafiki na watu wengine, usikie vizuri, mumshukuru Bwana kwa ushindi ambao amekupatia, ushindi ambao Bwana amekupatia. Na ninapomalizia nataka nisome Kutoka 23. Hii mstari ninasema nilisoma zamani, Bwana akaninenea, ndo tukaanzisha hapa kanisani kwetu, tukaanzisha sherehe tunaiita Feast of Ingathering. Hiyo Feast of Ingathering sikuwa nimesikia mahali popote, niliipata kwa Bwana wakati huo nilipokuwa ninasoma Biblia na nikafika mlango wa 23 wa Kutoka mstari wa 14. Mstari wa 14 unasema, 3 times you shall keep a feast to me in the year. Mungu mwenyewe anaongea, anasema mara tatu kwa mwaka mtanifanyia sherehe. Kwa hiyo Mungu anapenda sherehe za shukurani. Watu wakifaulu, Mungu anapenda waje nyumbani mwake na wasikie vizuri, na yeye Mungu asikie vizuri, kwa sababu hawa watu waliowafaulisha kumbe wamemtambua. Watu wengi wanakuanga na uchoyo baada ya kufanikiwa, wanashikwa na roho mbaya, wanatengana na jamii zao, wengine hata wanaacha wake zao wanaenda kuoa wake wengine kwa kufaulu, wengine wanafaulu wanaacha waume zao kwa sababu alimuona huyu bwana ni wa kung'ang'ana tu, na sasa amesaidiwa, amepata kanafasi, anatoroka bwana. Yaani watu wana shida, lakini Mungu kadri anavyotubariki anatarajia kwamba tuwe na mioyo ya shukrani. Anasema mara tatu kwa mwaka mtanifanyia sherehe. You shall keep the feast of unleavened bread. You shall eat unleavened bread 7 days, as I commanded you at the time appointed in the month of Abib. For in it you came out of Egypt. Sikiza hiyo. Maana huu ndio wakati mlitolewa Misri. Ni wangapi wanakumbuka mahali Mungu aliwatoa? Hivi umeokoka, umechaguliwa cheo kanisani. Je, unakumbuka wewe ulitolewa wapi na Mungu? Hivi umeokoka mpaka umefaulu, umefanya ndoa. Hivi unakumbuka Bwana alikutoa wapi? Watu huwa tunasahau mara nyingi mambo mazuri Bwana ametutendea. Tunashindwa na kuweka nakala, kuweka record ya kule tumetolewa na Mungu, jinsi tulivyokuwa na sasa tumefaulu, tunasahau. Tunasahau. Ndio maana Mungu akamwambia, mkifika huko na mkila chakula na mkinywa maji na mkiishi vizuri, msinisahau. Ni mara ngapi wewe umemsahau Mungu kwa kufaulu alikokufaulu? Umechaguliwa sasa wewe ni MCA, umemsahau Mungu wako. Na ulipokuwa huwe MCA unajenga na mafundi, ulikuwa hukosi ibada, lakini sasa hii ni MCA, hata kanisani huendi tena. Ni hatari.
Na anasemaje? Anasema, "None shall appear before me empty. None shall appear before me empty." Anasema mtu yoyote asikuje mbele yangu mikono mitupu. Umefaulu, unaendelea vizuri, alafu unakuja tu unasema, "Oh, nashukuru Mungu, mimi ananifanyia mazuri," alafu huna kitu mkononi mwako. Ujifundishe kuenda mbele za Bwana ukiwa na sadaka ya shukurani. Anamalizia akisema, anasema and the feast of the harvest, the first fruits of your labors, which you have sown in the field, and the feast of ingathering at the end of the year, when you have gathered in the fruit of your labors from the field. Kwa hivyo Bwana anatutarajia baada ya mavuno, baada ya kufaulu kwa mradi wako, kwa kandarasi unayofanya ulioipata kwa county government na umelipwa hayo mamilioni, unatarajiwa na Bwana urudi kwa kanisa yako ya mashambani ambayo hata haina roof, uende ukatoe shukrani, umkumbuke Bwana aliyekufaulisha. Wapendwa wa Mungu, ni tabia nzuri kuwa unamkumbuka Bwana kwa kila chochote kidogo anachokufanyia. Hiyo ni tabia ambayo Mungu anatarajia watu wawe wanarudi nyumbani mwake na kumtolea shukrani. Nataka nikuache na wazo hilo, uwe mtu wa kumshukuru Mungu kwa chochote Mungu anakufanyia maishani. Urudi nyumbani mwake umshukuru. Ukirudi kushukuru, ndio Mungu anaona moyo wako uko namna gani, na hivyo pia ndio Mungu anaendelea kukubariki na kukufanya mtu wa maana siku zote. Nataka nikuombee ili Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa mtazamaji wangu, namwombea baraka zako, na neno hili likamfanye ageuke attitude yake, aanze kuwa mtu wa shukurani na kukuabudu na kukutolea shukurani kwa yale mambo uliyomtendea. Endelea kutosheleza watu wako na kuwakuza katika hekima hii, maana wewe ni Mungu wa maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. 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 God bless you.